Hii ni Kakwale TV.
Kwenye sekta ya afya bado mahitaji makubwa yapo, pamoja na kazi tuliyoifanya hospitali ya wilaya, vituo, lakini na zahanati bado mahitaji yapo, na tunakuja kuongeza zahanati na vituo vya afya. Kwa upande wa elimu na kwenyewe tunakuja kufanya majambo, tunakuja kuongeza kwa sababu tunajua vijana wetu, watoto wetu wanakuwa, mahitaji ya madarasa bado yapo. Kwa hiyo tunakuja kuongeza shule za sekondari na shule za msingi pamoja na nyumba za walimu. Tajenga barabara inayotoka hospitali mpaka Puma kwa kiwango cha lami, lakini pamoja na maboresho ya barabara za Kondoa vijijini ili ziweze kupitika wakati wote. Tutahakikisha, amesema msanii hapa kwamba sasa vumbi tunakwenda kulimaliza, tunakwenda kuweka angalau changarawe, barabara zipitike muda wote mwaka mzima. Taendelea kuboresha. Kwa upande wa kilimo, tunakwenda kuanzisha mashamba makubwa ya kilimo. Hamasa, hamasa. Tunakwenda kuanzisha mashamba makubwa ya kilimo, kilimo cha kisasa katika maeneo ya Pahi. Kule kutakuwa na mashamba makubwa. Vile vile tutatekeleza mradi wa skimu ya umwagiliaji maji kule Bereko hekta 150 ili wakulima waweze kulima mara mbili kwa mwaka. Vile vile tutaboresha mazingira ya biashara kwa kutenga maeneo ya uwekezaji kule Pahi, Bicha, Mlanga na Mongoroma. Kote tutaweka maeneo ya biashara na uwekezaji na kujenga soko kubwa katika kijiji cha Bukulu. Tutakwenda kuweka soko kubwa. CCM oye! Lakini pamoja na hayo, na wajua wabunge wenu Mariam na Dr. Ashatu, na wajua walivyo. Najua sasa hivi na halafu watakuwa wanagonga hodi ofisini kwangu kuomba hili kuomba lile, nami nawaahidi watakapokuja nitawapokea na haja zinazojitokeza tutakwenda kuzikamilisha. Ombi langu kwenu, nileteeni wamama hawa wawili.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.